Na mimi nataka kuomba hao viongozi wetu ambao wamechaguliwa, tafadhali mrudi mashinani, kujeni mkae na hao raia. Come back here na mkuje msikize ground vile wananchi wanasema, ndio tuweze kumsaidia huyu kiongozi wetu. The way to help our president is to come here and listen to what people are saying and then go and inform him what the people are saying. Msikae Nairobi kwa mikutano ya usiku na hamkuji hapa ground kuchukua ripoti ya wananchi. Na mimi niseme, na ajuge mimi niko nyuma ya rais wetu na nitamsaidia. Si mnataka niendelee kumsaidia? Lakini njia ya mwafaka na ya maana ya kumsaidia rais ni kumjulisha ukweli vile wananchi wanasema. Na wananchi rais wanasema hawataki pombe haramu irudi katika area hii. And that is the truth. Na sisi tutakaa hapo. Na njĩre atongoria aya aitũ, mũnyitĩrĩre atongoria anyu. Katiguo? Ũguo nĩguo andũ othe mekaga. Nyũmba ciothe inyitagĩrĩra mũtongoria wake. Gũtigatuĩke gũkũ nĩkĩo gĩtumo kĩa mbara. Atĩ andũ arĩa angĩ makĩnyitĩrĩra atongoria anyu, inyuĩ mũrahenio mũhũre mũtongoria wao. Ithe to mũrakĩmona. Kũrĩ ũndũ mũtoĩ? Kũrĩ ũndũ mũtoĩ? Inyuĩ mũthomaga marũa me bahasha. Sisi rais katika eneo hili nifanye ndio nikuite. Mimi nauliza watu wa Mlima Kenya, tafadhali tusifuate mienendo tumeona area zingine, watu kutukana kiongozi ambaye amechaguliwa. Nimeona jana watu wakiongea huko area nyingine wanatukana huyu kiongozi. Huyu kiongozi ndio tulimchagua. Sisi watu ya eneo hili ni watu tuko na nidhamu na tuko na heshima na viongozi. Huyu Rais William Ruto sisi ndio tumchagua. Tumpatie heshima na tumsaidie. Akitukana na watu wengine, sisi tusiingie kwa hiyo mtego. Tumekubaliana? Sisi ni watu wa Kristo, ni watu waaminifu na ni watu tuko na msimamo. Tukipenda kiongozi tumempenda na tutakaa na yeye vile yako, kwa sababu sio tumemchagua. Hata kama iko shida tutasimama na rais. Na mimi sitaki nikiwa kiongozi wenu katika eneo hili kuona watu wowote wakimkemea rais na kumkosea heshima. Let us respect our president because that's what the Bible tells us to do. Na kwa sababu sisi ni watu ya heshima, na kama iko matatizo tutatatua kwa njia ya amani na njia ya heshima. Na rais tukitaka atasikiza. Nitwaiguithania andũ aitũ? Nitwaiguithania? Nitwaiguithania? Nitwaiguithania andũ aitũ? Mũthamaki aheo gĩtĩo na ndakanorotwo na ndagaikio kara ritho, tondu ũguo nĩguo ithuĩ tũhiana. Rais, sisi tunakuanga namna hiyo. Sisi ni watu ya heshima. If there will be any disrespect towards you, it will not come from this region. Sisi tutakuheshimu kwa sababu tulikupenda na tukakuchagua. Na mimi pia ningetaka kwa hii vita ya pombe nishukuru sana MCAs wa Nyandarua. Walitoa sheria. Kama kuna watu ya kuheshimiwa hii Nyandarua ni MCAs wetu na speaker na huyu governor Kiarie Badilisha. Mimi nataka niseme nyinyi ndio mlikuwa watu ya kwanza kutoa sheria ya kusaidia hiyo vita dhidi ya pombe.